10, 2023, Mwanakwetu alitumia muda wake mwingi kutembelea maktaba ya familia yake ambayo ina mkusanyiko wa nyaraka nyingi ambazo kwa hakika zimehifadhiwa vizuri. Ndani yake zipo barua mbalimbali zilizowahi kuandikwa na wanafamilia, zipo picha, kadi za kliniki, vyeti vya kuzaliwa, mitihani, ripoti za shule, barua za posa, vyeti vya ndoa, vyeti vya ubatizo, madaftari na shajara kadhaa tangu mwaka 1938. Kwa hakika unapoingia katika nyaraka hizo, mara nyingi anayeingia huko hutekwa na mtu ambaye yu jirani yake kidamu, ambalo hilo halina ubishi na hata Mwanakwetu lilimkumba. Mwanakwetu alivutiwa na taarifa za watu wawili, mmoja yu hai na mwingine yu marehemu. Jamaa hao wawili ni Mwalimu Francis Makwega na Mwalimu Doros Hezlon Mremeta, ambapo aliyehifadhi alimtambulisha kama Mwalimu Doros Makwega. Hao ndugu wawili ni wazazi wa Mwanakwetu, yani baba na mama. Mwanakwetu alitazama picha nyingi za mama yake na mwisho alivutiwa na mwandiko wa mama yake mzazi alivyokuwa akiumba herufi. Kwa kuwa huyu mama alishafariki, Mwanakwetu alihitaji kuwalingishia watoto wake namna mama yake alivyokuwa akiandika. Je, mama yake alikuwa na mwandiko mzuri kuliko wajukuu zake? Kweli Mwanakwetu alikutana na shajara ya mwisho mwisho wakati wa uhai wa huyu mama yake ambayo ilikuwa ya rangi ya bluu. Ililiwa na panya kidogo, lakini panya hawa hawakuweza kutafuna yote, maana ilikuwa na gamba gumu. Usalama wa shajara hiyo ulikuja baada ya kupatikana muda mfupi baada ya mwalimu huyu kufariki miaka 22 iliyopita, na hapo ndipo shajara hiyo ikabaki kuwa salama na kuhifadhiwa, na hadi sasa Mwanakwetu anaifungua na kuisoma. Hapa Mwanakwetu alikutana na kipande cha shairi lililopewa jina Huna, likiwa na beti tatu. Shairi hili lina maneno haya: huna mama huna, huna cha kuringia, hauna wewe huna, huna mama huna, wewe huna cha kuringia, hadi upake ambi, huna mama huna. Na mama huyu kaandika kwa mkono wake mwenyewe. Mwanakwetu akasoma, alafu akacheka sana, hasa hasa neno ambi linalomaanisha kitu cha urembo wapachikao kina mama kama piko kuongeza urembo. Hivi sasa ni maarufu mno. Bi harusi hawezi kuolewa hadi apake ambi. Mwanakwetu akaendelea kupekua shajara hii ya mama yake, akakutana na kurasa moja imeandikwa kwa wino mwekundu. Hapo kunaonekana masuala ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 ikieleza idadi ya vituo vya kupiga kura. Jimbo Ilala vilikuwa 265 na jimbo la Ukonga vituo 719. Jumla kuu kwa wilaya ya Ilala ilikuwa na vituo vya kupiga kura 982. Mwisho mama huyu akaandika watu 4000. Idadi ya watu 4000 Mwanakwetu hafahamu mama huyu alikuwa anafafanua kama ni idadi ya wale waandikishaji ama ni idadi ya wasimamizi wa vile vituo vya wapiga kura. Mwanakwetu hilo afahamu, na hii shajara haikueleza kabisa. Mwanakwetu akaendelea kupekua shajara hiyo na akakutana na karatasi nyingine ikiwa na maandishi ya masharti ya usimamizi ya uchaguzi. Hayo mambo matatu yalimpa tafakari kubwa Mwanakwetu karibu usiku mzima, akijiuliza ilikuwaje mama huyu aliandika hayo mambo katika shajara yake ambapo leo hii ina miaka karibu 24. Kwa hakika Mwanakwetu hakupata jibu. Mwanakwetu alikula chakula cha usiku huo na kulala zake vizuri. Kulipokucha tu alifungua simu yake ya kiganjani. Ghafla alikutana na video katika ukurasa wa Bibi Helen Kijo Bisimba ukiwa na akina mama wakilalamikia madhaifu ya viongozi wao.
Mimi nikamuuliza mbele ya wale vijana, je, tukikuchagua wewe na kama yule tuliyemchagua kaja kutuonyesha kitambi, na wewe utakuja kutuonyesha kitambi? Akasema barabara itakuwa safi. Tukamchagua. Sisi ni wana CCM, lakini mpaka leo hatujamwona hata amesema jamani, nyie mabibi mnaoteseka mpaka tumefikia umri wa miaka 75, tutembee hata kwa uzuri barabarani, tunaanguka chakula tunaacha kwa barabarani mvua ikinyesha. Sasa huyo ni mbunge wa namna gani? Teremka 2000 kupanda 10,000.
Kupanda mama hapa tunaenda kuuza kitu cha shilingi 20,000 siku.
Unapata hapo 6,000 au 6,000 Unaachia kwenye gari.
Nauli ni ya gari.
Unarudi nyumbani huna kitu.
Hata kufika nyumbani tunamshukuru kijana mwenye gari yake. Hiyo 2000 ungeipata hiyo 2000 ufike. Kama sio Mungu amempa hiyo gari yenye four wheel akaweza kutupandisha nayo mpaka hapa.
Watu wengine
Kama sio Niko tungekuwa tunalala kule Kibororoni.
anaenda kupata pikipiki 10,000
Kweli kama sio Niko. Lakini barabara inavyomyumbisha mpaka gari linavunjika spana lina springi, afanyeje? Akatufanyia msaada hata hiyo 2000 tukafika nyumbani. Pendro penyewe ikituteremsha hata visoho vyetu na ndizi na nini, kama hawajafunga cheni inafika pale Kibororoni. Sasa hata wakija kusema tupige kura kweli tuna hamu ya kupiga tena kura.
Waimani tena siku hizi chagua kitu chochote, hata wawe mvivu, hata wawe nani, kwa sababu hakuna maendeleo.
Wakisema tupige kura, hatuna hata hamu tena kweli. Naamka usiku saa 12 naenda kupiga kura kule, napigia watoto wajukuu wanisaidie.
Lakini unaenda kushinda na njaa,
Sasa sioni hata faida. Sasa hiyo naamka usiku ya nini?
unaenda kushinda na njaa.
Boreshe barabara.
Eh.
Mwanakwetu alipowatazama akina mama hao aliwalinganisha sawa sawa na mama yake mzazi kama angalikuwa hai. Hapo hapo Mwanakwetu akakumbuka yale mambo matatu katika shajara ya mama yake: ubeti wa ushairi, vituo vya kupiga kura na masharti ya usimamizi wa uchaguzi. Mwanakwetu akasema mama yake alikuwa anashiriki chaguzi kama msimamizi wa uchaguzi. Mwanakwetu akasema moyoni, sasa akina mama wamekata tamaa. Rais wa sasa wa Tanzania ambaye ni mwanamke anatakiwa afahamu kuwa Watanzania wamekata tamaa pia na hawana hata hamu ya kupiga kura. Jukumu la rais wa sasa wa Tanzania anatakiwa kutambua kuwa anayo kazi ya kurejesha mioyo ya watu waliokata tamaa kama akina mama hawa. Rais wa sasa anatakiwa kuweka viungo katika mioyo ya Watanzania ili wawe na hamu ya kupiga kura. Kubwa CCM waache kuishi kimazoea kama walivyoishi zamani, maana kama walizoea kupika chakula chukuchuku halafu kikaliwa, basi sasa wakifanya hivyo watapata tabu. Mwanakwetu akaendelea kusema moyoni, kwa kuwa rais wa sasa wa Tanzania ni mwanamke na ni mama, anatakiwa kila anachopika kisiende javini kuliwa bila ya kuwekewa viungo. Kwa kuwa rais wa sasa ni Mzanzibari, siri ya wanawake wa Zanzibar ni kupika kwa kutumia viungo vingi. Hilo hapaswi kuachana nalo hata mara moja. Mwanakwetu sasa akataja maana ya kupika chakula chukuchuku ni kuishi kwa CCM kama ilivyozoea kuishi zamani. Ni dhana mojawapo ya kupika chukuchuku. Sasa CCM inasema fomu ya mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya CCM itakuwa moja. Huko ni kupika chukuchuku na kukiacha kiliwe. CCM iweke viungo vingi kwa waruhusu watu tofauti waingie kilingeni. Hilo pekee litaongeza radha na hamu ya Watanzania kupiga kura.
You're too rude. Hey. Oh, what a rat race. Oh, what a rat race. Oh, what a rat race. This is the rat race. Rat race, rat race. A summer love son, a summer boss, a summer jack city. Oh, what a rat race. Yeah. Rat race. A summer gorgon, a summer hooligan, a summer guinea gaga. In this year rat race, yeah. Rat race.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Rais wa sasa awaambie hao wanaotaka mgombea mmoja fomu moja kuwa yeye ni Mzanzibari, chakula chake lazima kiwe na viungo ili kinoge. Sipofanya hivyo itakuwa inapika chakula chukuchuku na chakula hicho kitakuwa hakinogi, na hapo Rais Samia atakuwa hana cha kulingia na mwisho wake utakuwa mbaya kama lilivyo shairi kutoka shajara ya mama wa Mwanakwetu, lile shairi la huna mama huna.
Rat race. Rat race. Yeah. Rat
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu usikubali kupika chukuchuku. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Collective security for surety, yeah. Don't forget your history.